Mambo vipi, habari za saizi? Naitwa Jokate Urban Mwegelo na nasimama mbele yenu kama kaimu katibu uhamasishaji na chipukizi. Kwa niaba ya kaimu katibu mkuu wa UVCCM Taifa, napenda kuwakaribisha rasmi kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vya Vijana TZ. Vipindi hivi vitakuwa vinaruka kila Jumatatu kuanzia saa 7 mchana na Ijumaa kuanzia saa 8 mchana. Lengo kuu ni kuweka daraja kati ya wewe kijana na serikali yako. Serikali atupe ripoti, wanafanya nini juu ya sisi vijana? Basi usikose vipindi vyetu vya Vijana TZ hapa hapa UVCCM Taifa. Vijana oye!
Mi kwa jina naitwa Omari Saidi Omari, nimezoeleka sana kwa jina la Omary Bomba. Katika miaka miwili hii ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, JPM Mzee wetu Magufuli, alichokifanya kwa upande wangu ni mambo mengi sana ambayo nimeona ameyafanya. Kwanza nimpongeze, mimi nampongeza sana kwa sababu ni rais ambaye yuko tofauti kidogo au tofauti, ana tofauti kubwa sana na marais waliopita katika nchi yetu, hasa kutokana na umri wangu, na kwa sababu nimeuonja kidogo utawala wa Mwinyi, nimeuonja utawala wa Mkapa, nimeuonja utawala wa Jakaya, na sasa utawala wake. Nimeona kuna tofauti kidogo, kuna tofauti kubwa sana ya kiutendaji. Kwa hiyo katika miaka hii miwili Mheshimiwa Rais kuna mambo mengi sana ameyafanya. Mimi nianze tu alivyoingia madarakani. Unajua kitu chochote ili ukifanye ni lazima kwanza uweke nidhamu. Unapokuwa na nidhamu ya maisha, hata maisha yako ndio unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alirudisha nidhamu ya watumishi wa umma. Na katika kuirudisha nidhamu hiyo alifanya mambo mengi, alifanya ziara nyingi sana za kushtukiza. Kama tutakumbuka, alienda bandarini pale akagundua matatizo yaliyokuwepo pale bandarini mengi tu. Alienda BOT kwa maana Benki Kuu, alienda Wizara ya Fedha, kote katika kurudisha ile hali ya nidhamu ya mtumishi wa umma. Alivamia uwanja wa ndege, alivamia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unaporudisha nidhamu ya watumishi wa umma, basi ninaamini kwa taifa linaloelekea kwenye maendeleo, basi maendeleo yanaweza yakaja kwa sababu ya kurudi katika nidhamu ya utumishi wa umma. Lakini pia kudhibiti mianya ya ufisadi wa fedha za serikali na rasilimali zetu. Kiukweli mzee wetu Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejitahidi sana, amejitoa. Mimi naweza nikasema kwa Kiswahili chepesi, amejitoa mwanga kutukomboa wa Tanzania. Unajua, katika vita ambavyo vigumu sana kupambana navyo duniani kwa uelewa wangu ni vita vya rasilimali na vita vya madawa ya kulevya. Ukiona kuna rais anapigana kabisa kudhibiti hali hizo, basi huyu amejitoa mwanga, kwa maana yuko tayari kufanywa lolote kwa ajili ya kututetea sisi wa Tanzania, hasa wazalendo. Nitoe mifano tu, ukiangalia vita zinazoendelea endelea hizi za wenyewe kwa wenyewe, Rwanda kipindi kile na Burundi, ukiangalia Kongo, Ethiopia huko Somalia, yani ni kwa sababu ya rasilimali. Libya wapi? Ninapozungumza rasilimali ni madini, mafuta na gesi na vitu vingine vinavyotokana na ardhi yetu, ni mali ya asili aliyotugea Mwenyezi Mungu. Na katika kupambana na hili nadhani sote ni mashahidi, alikamata makontena ambao walikuwa wanadai ya makanikia, tukakuta kuna madini mengi, kwa hiyo kuna fedha nyingi ambazo amezikomboa ambazo tulikuwa tunaibiwa. Ina maana kipindi cha nyuma kote hizo hela tulikuwa tunaibiwa, lakini yeye amejitoa mwanga. Na tulishazoea zamani sisi huku wa Afrika au Tanzania, marais wetu ndio huwa wanatoka huku wanawafuata mabwana wakubwa kule wa dunia, wazungu, wanawafuata huko. Lakini kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Magufuli, wao ndo wanatoka huko wanakuja huku kuja kuzungumza. Na leo hapa tulipofikia, ukiangalia matokeo ya kamati ya makanikia ilivyotokea, ikampelekea spika naye kuona hapana, na yeye kama spika ana mamlaka ya kuweza kuunda kamati, akaunda kamati ya almasi na tanzanite, kuangalia nini kinachoendelea mule. Na hapo kamati ile ikabaini uozo mkubwa sana, mkubwa sana. Kuna watu wengine ambao rais aliwaamini akawapa dhamana ya kumsaidia, lakini walikuwa wanafanya ufisadi. Ikabaini mambo mengi. Lakini mwisho yote na yote, sitaki kuzungumza sana kwa data kwa sababu vitu vinaonekana na tunaviona. Yote kwa yote, hata katika pato sasa, kutoka kwenye asilimia 16 mpaka asilimia 50 kwa 50 ni hatua moja kubwa sana, kwa maana pato letu sasa la taifa Litazidi kuongezeka, japo kuna maneno mengi alikuwa anazungumza, lakini naamini katika kumbeza tu na kumrudisha nyuma. Mimi niseme tu Mheshimiwa Rais nampongeza sana, azidi kuendelea na moyo huo, azidi kupambana na moyo huo, na sisi wa Tanzania tuko pamoja naye. Kubwa hatuwezi la kumsaidia zaidi ya kumwombea dua. Kwa sasa tunamwombea dua, na Mungu akijalia tunatamani sana 2020 aendelee kuwepo, lakini kama katiba ingeweza kubadilika hata angepata miaka mingine ingependeza zaidi. Maana nafikiria, je, baada ya mzee huyu aliyejitoa kwa ajili yetu sisi wa Tanzania tutapata mtu mwingine kweli wa design yake? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana tu ameyafanya. Ukizungumzia masuala ya elimu, wa elimu bure, hili sio la siasa au sio la propaganda, kitu ambacho kipo kweli, watoto wanasoma bure. Lakini ukija katika madawa, madawa sasa hivi yapo, ina maana fedha zetu tunazozipata anazielekeza huko, madawa yapo. Ukija mimi sisi kwa ninapokaa mimi kule wilaya yangu ya Ubungo, mimi nakaa wilaya ya Ubungo. Katika wilaya ya Ubungo ndio wilaya inayoongoza kuwa na vyuo vikuu vingi. Yaani vyuo vikuu vingi ukifanya hesabu, Ubungo tuna vyuo vikuu vingi. Sijawahi kusikia migomo ya wanafunzi. Yaani swala la migomo ya wanafunzi katika miaka hii miwili ya Mheshimiwa Rais hayapo. Sijawahi kusikia migomo ya madaktari ambao nyuma tulikuwa tunasikia. Sijawahi kusikia migomo ya walimu. Haipo. Kwa mimi nasema Magufuli amefanya mambo mengi sana katika miaka yake hii miwili. Lakini kimiundombinu kama mwana Ubungo amenigusa. Ubungo pale sasa inawekwa flyover. Kwa maana msongamano sasa wa magari kwetu yatakuwepo hayapo. Kwa hiyo katika miundombinu napo ametugusa, lakini bado kuna utanuzi wa barabara. Japo kuna watu wanabeza, wanazungumza hivi na hivi na hivi, lakini mimi naamini maendeleo ya mwananchi ameyakalia mwananchi mwenyewe. Na kitu chochote ukitaka ufike kwenye maendeleo ni lazima uamue. Hata unapochukua kitambaa na kupeleka kwa fundi akushonee suruali, ni lazima kile kitambaa kikate ndio ipate suruali. Kwa hiyo bomoa bomoa inayoendelea ni kwa ajili ya kutuwekea barabara. Nadhani alituahidi kwamba atatutengenezea barabara sita kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze. Sasa ninaamini kusema kama atatujengea angani, maka atatujengea kama kwa mifumo tulioizoea kwa nchi yetu, kwa sababu ndio inaanza kupiga hatua kimaendeleo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu niishie hapo, lakini kuna mambo mengi tu kama ndege ametufufulia shirika letu la ndege ATC, kutununulia ndege 2 na 4 zinakuja. Lakini juzi tu nimemuona kuna mzee wangu mmoja nilimfuatilia kiongozi akizungumzia masuala ya utanuzi wa viwanja. Viwanja sasa vinatanuliwa ikiwepo Chato. Chato nacho kinatanuliwa kiwanja cha ndege. Lakini kuna mtu anaweza akanajiuliza, hivyo ndege kama ndege sisi wa Tanzania au wananchi wa kawaida kabisa inamsaidia nini? Wapo watu wanabeza na kusema mimi bwana ndege zinanisaidia nini? Hapana, ndege zinatusaidia katika kwanza kurahisisha usafiri. Lakini la pili, pato linalopatikana katika shirika lile, maanake pesa ile moja kwa moja inakuja kwenye huduma za kijamii. Kwa hiyo pale inanufaika moja kwa moja kupitia kwa ndege zile. Kwa hiyo mimi yangu yalikuwa ni hayo. Nakushukuru sana na nampongeza sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Katika nchi yetu hii mimi naona bado uelewa wao wa kisiasa. Wanataka kututumia Watanzania wengi wanatuona kwa sababu kama hatufuatilii au vipi, kutaka kuwanufaisha wao katika maslahi yao. Lakini swala la yeye kumbeza mimi silihofii sana, kwa sababu kitu chochote kizuri ni lazima kibezwe. Kwa sababu katika kumbukumbu yangu ukirudi hata kwenye vitabu vya dini, tukiacha sasa hapa Magufuli, turudi tu kwenye vitabu vya dini. Hivyo kuna nabii gani wa Mungu aliyeletwa kwa ajili ya watu kuwapelekea maneno mazuri na kuwatoa watu katika moto awapeleke katika njia iliyonyooka waone ufalme wa mbingu, ambaye watu wakampokea kwa 100%? Hakuna. Nizungumzie tu kwa sisi hapo, tuna dini ya Kiislamu, tuna dini ya Kikristo. Tumzungumzie Yesu Kristo akati anakuja. Yesu Kristo akati anakuja, yeye tuliambiwa Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanae wa pekee. Alikuja kutuletea neno la Mungu tujue ufalme wa mbingu. Lakini watu walimbeza, na walimbeza, mtu angalie nani waliosababisha wale wabeze, ni mfalme Herode, wakina Pilato. Ni kwa sababu waliona huyu anakuja kuchukua mamlaka yao. Kwa hiyo wakaona hata ni lazima tumbeze, ni lazima tumpinge, ili mradi tu wao waendelee kuwa katika mambo yao ya ubinafsi wao kupenda madaraka. Kwa hiyo ndio sana wapinzani hivyo wanavyofanya. Kwa Wao wanaamini anachokifanya Magufuli upinzani haupo tena, unapinga nini? Sasa ili mradi wanavyojua wao upinzani ni kupinga tu, basi wanajitahidi hata katika haya mazuri kupinga. Mimi ninaamini na niwaambie tu kwa kumalizia, kutokana na swali lako ulioniuliza, na hao wanaobeza, mimi binafsi nawachukia sana wanaobeza Magufuli katika hii miaka miwili yake haya kwa haya aliyoyafanya. Namchukia kwa sababu mzee Magufuli kwa umri aliyokuwa nao na cheo alichokuwa nacho cha urais, rais baada ya kumaliza miaka yake, kipindi chake, anakaa mpaka anakufa, anakula, anahudumiwa, anatibiwa, anafanyiwa kila jambo. Sasa hivi mpaka ameamua kujitoa mwanga huku kwa kutusaidia sisi. Yaani si yaingia akilini kuona unaona kuna watu tu wanampinga. Mimi naona watu wanaompinga ni maadui wasiotutakia mema wa Tanzania. Hasa mimi kama kijana. Maana mimi kijana na familia yangu, kwa maana watoto wangu wanaokuja, haya anayofanya Magufuli anatusaidia sisi ili tuweze kuwa katika Tanzania mpya. Sasa ukiotokea mtu anambeza, basi huyo atakuwa na matatizo. Mimi kwa mtazamo wangu, kwanza kuna kitu ambacho Watanzania huwa hawaelewi. Asilimia Watanzania wengi huwa wanaamini, yani kuna watu wanaoamini kwamba kuna wanasiasa na kuna watu ambao si wanasiasa. Lakini sisi sote kwa ujumla wetu tunaishi kutokana na siasa. Wote kwa ujumla, huwezi kuikwepa siasa katika maisha yako ya kawaida. Kwa mimi niwaambie tu, katika hao wanasiasa walioomba kazi kwetu wananchi, na tukaamua kumchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Magufuli, kwanza tujafanya makosa. Lakini la pili niwaombe sana Watanzania wenzangu, tunapopata kiongozi wa design kama hii tuliokuwa nayo, tunatakiwa tumuombee dua sana. Kubwa neno la waomba, kipindi hiki hatupo kwenye kipindi cha kampeni, tupo kwenye kipindi cha Mheshimiwa Rais kutimiza majukumu yake. Amebakiza miaka 3. Sisi Watanzania wa kawaida kabisa tumsaidie Mheshimiwa Rais, na kwenye kumsaidia kwake yeye peke yake hawezi kupambana na hivi vita. Kuna mambo mengi anaweza kanajitokeza kwenye mahospitali yetu huko chini, yeye anaweza asijue. Kuna mambo mengi anaweza kuwafanya watumishi wa ngazi ya chini ambao yeye amewapa mamlaka ya kuwateua, yeye asijue, kwa kupitia sisi wananchi tukisema, na mheshimiwa wetu anataka, anapenda sana tuseme, tukisema huku kuna hili 1 2 3, mimi ninaamini atalifanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu JPM maarufu Chuma.